Kuwaambia na narudia tena, Chama cha Mapinduzi hakina uhaba wa wagombea kabisa, hakina uhaba wa wagombea. Na nataka niwaambie kuanzia tarehe 28 nyie kaeni kwenye mageti ya CCM, ofisi za CCM za wilaya. Mkiona watu wamepungua chini ya 20 kwenda kuchukua fomu ya ubunge, mnifate hapa, niachie nafasi yangu. Tuna wagombea wengi sana, tuna wagombea wengi sana. Na nataka niwaambie pia hapa, hichi chama, unajua CCM ndio chama pekee ambaye ndio chama pekee duniani, na hii muiweke sawa, na nataka muiweke sawa, CCM ndio chama pekee duniani ambaye Saiplani unakatwa jina lako na unaitwa washukuru wajumbe kwa kukata jina. Ndio hichi chama pekee yake duniani. Wameshakatwa watu wengi sana, tena ambao hawana dosari. Yaani CCM wanatabia kwamba huyu Saiplani anatufaa kwa udiwani au kwa ubunge. Yaani huyu Saiplani tukimpeleka akatuwakilisha kwenye ubunge, ataendelea kukifanya hichi chama kiheshimiwe na wananchi, ataendelea kukifanya hichi chama kiwe sauti ya wananchi. Kwa hiyo wakimwona Saiplani hafai, hata kama unapendwa kiasi gani, kaka hawakurudishi. Ndio hichi chama. Kwa hiyo tunataka na sisi, nataka niwaambie, nimesema tena, ndio chama pekee ambacho kina usubutu wa mwenezi wa mkoa kaomba udiwani, wakamkata, wakamwambia mwenezi simama mbele, shukuru wajumbe, na unashukuru brother, afu unatulia. Kwa hiyo nini maana yake? Haya maneno maneno mtakayoyasikia mwisho wa siku yataisha. Na hapa mmeona tutarudi na watu wangapi? Kwa hiyo mkigombea watu 20 watarudi watu wangapi? Watu watatu. Na kwa nini nasema kwamba Saiplani mwenezi wa mkoa anaenda kugombea Sombetini? Chama kinakaa kwenye vikao kinasema Saiplani hawezi kutosha kwenye udiwani Sombetini. Alafu unarudi unawashukuru wajumbe, jamani nawashukuru kwa sababu mlinipa fursa ya kunisikiliza na kuchukua fomu. Nini maana ya hiyo message? Hayuko mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na tukaja na usemi wetu wana CCM, chama kwanza, mtu baadaye. Na hapa nawaambie wajumbe, kuna watu wanataka kukitishia tishia chama, kwa unasikia huko, oh, wakikata jina la Saiplani sisi tunaondoka. Hichi chama sio cha kutishiwa brother. Hichi chama sio cha kutishia. Yaani kuna watu huko sasa hivi kwamba mkimuondoa tu Saiplani jina lake lisiporudi na sisi tunaondoka. Hichi chama wanadili na farao ambao, yani wanajifanya mafarao ambao hawamjui Yusufu vizuri. Hichi chama brother, nataka niwaambie haya maneno mtayaona sasa hivi tu. Lakini mimi mwenezi wa mkoa niliyokuwa mwenyekiti wa vijana naweza nikaliwa kichwa kwamba sistahili kwenye nafasi ya ubunge au sistahili kwenye nafasi ya udiwani, na nikaambiwa pita mbele Saiplani, shukuru wajumbe. Fatilieni kuanzia urais wa mwaka 1995. Muangalie waliokatwa walikuwaga ni wakina nani na walikuja kuwa wakina nani na kwa nini walikatwa na sifa zote walikuwa nazo. Sio tu ngazi zetu za ubunge, angalieni hata huko taifani. Kwa hiyo hichi chama usinene ukamala, usiseme ukamaliza.
Sawa.
Mwenezi,
Tujipange. Mimi nataka niwaambie wana CCM ambao wamepata fursa ya kwenda kupiga kura, wajipange kumpata mgombea wa CCM, sio mgombea wao.
Gambo inaeleza anakatwa.
Wana CCM wajipange kumpata mgombea atakayetokana na vikao, sio mgombea wao wanaomtaka wao.
Maliza bana.
Mwenezi, inaelezwa kwamba mbunge wa sasa hivi anaweza akakatwa. Hii yote inamtahadharisha au ni nini? Mbunge wa sasa hivi wa Arusha mjini inaelezwa kwamba atakatwa.
Ameelezwa kwenye vikao gani?
Yaani watu wanahisi hivyo.
Kwenye vikao gani?
Kwa hiyo hatokatwa.
Hizo ni hisia za kawaida tu.
Yaani plani iko hivi, sikiliza. Yamekuwepo maneno mengi ya Gambo kwenye kukatwa akahamia ACT.
Kweli.
Na hapo umenena vile vile kwamba kutakuwepo na watu wanatishia kuhama chama. Hilo limekuwa likinenwa kwamba huenda kipenga kinapolia tarehe 28 kuchukua fomu, huenda hata anaweza kukuta fomu zimeisha. Naye akakata
Hakuna jambo kama hilo.
na akahamia.
Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, Hakuna jambo kama hilo ndani ya chama, wala hakuna jambo la kumkata. Kwanza nataka niwaambie wagombea ambao wako kwenye nafasi zao ndani ya Chama cha Mapinduzi watapewa kipaumbele.
Gambo
Watapewa kipaumbele.
Mwenezi.
Yaani achana na masuala ya Gambo. Achana na masuala ya Gambo. Unajua, sikiliza. Yaani mimi nataka niwaambie hichi chama hakidili na Saiplani. Hichi chama ni taasisi. Hii chama CCM ni taasisi. Sasa yani umeona haya maneno ya kuokoteza, sijui Gambo atakatwa, sijui nini. Haya ni maneno ya kuokoteza, ndio sawa sawa na haya maneno anawaambia sijui Saiplani anamgombea, anapita naye. Ndio haya maneno ambayo anasema watu sasa Gambo atakatwa. Hayuko, hamna story kama hiyo. Hamna story kama hiyo. Gambo ni mbunge wetu, amefanya kazi yake katika jimbo la Arusha na ataendelea kupewa heshima yake kama mbunge wa jimbo la Arusha, lakini hiyo haizuii mjumbe mwingine yoyote au mwanachama mwingine yoyote kujitokeza kugombea Arusha mjini. Tumetangaza nafasi zikiwa wazi, basi watu wote watajitokeza. Kwa Gambo anatarajia kukutana na watu ambao watakuja kuomba nafasi hiyo hiyo. Na kama ametosha sana, wana CCM watampa nafasi. Sijui haya maneno mnayosikia, nataka niwaambie ni umbea. Ni umbea. Gambo sio anakatwa, sio anaenda ACT, si angewaambia wewe, si angetangaza? Kwani kwenda ACT anashindwa kutangaza mwenyewe? Sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha tunaenda kushiriki uchaguzi. Na tunaenda kushiriki uchaguzi tukiwa tuna akidi ya wapiga kura ya zaidi ya milioni 13 kama mlivyoona kule Taifani wakati wa mkutano mkuu. Nini maana yake? Nataka niwaambie leo, ndugu waandishi wa habari, ya kwamba kauli mbiu ya Chadema ya no reforms no election, leo naomba niwajibu watu wa Chadema ya kwamba no election no relation. Kama hakuna uchaguzi hakutokuwa na mahusiano. Kupitia uchaguzi wananchi wanapata mahusiano ya uchaguzi na maendeleo. Kwa kupitia uchaguzi ndio tunapata sera nzuri ya 0 to 5 kutibiwa bure watoto wa miaka 0 mpaka miaka 5 watibiwe bure mahospitalini. Kupitia uchaguzi ndio tunapata barabara za lami. Kupitia uchaguzi ndio tunapata maji safi na salama. Kupitia uchaguzi ndio tunapata umeme wa uhakika mpaka vijijini. Kwa hiyo wanavyosema vile, mimi nataka niwaambie Watanzania wa mkoa wa Arusha kwamba no election no relation. Wakija waambie bwana no election, waambieni no relation, kwamba bila uchaguzi wa mwezi Oktoba hatutopata maji safi na salama. Bila uchaguzi wa mwezi Oktoba hatutopata ajira serikalini. Bila uchaguzi wa mwezi Oktoba hatutopata madawa katika hospitali na zahanati. Bila uchaguzi wa Oktoba hatutopata uhusiano mzuri wa kupata barabara nzuri zenye kupitika wakati wote. Kwa hiyo nataka niwaambie leo, niwaambie wenzangu wa Chadema, ndugu zetu wa Chadema katika mkoa wa Arusha, no election no relation. Na sisi hatuko tayari kuvunja mahusiano ya kupata madawa wakati wote. Hatupo tayari kuvunja uhusiano wa kupata maji safi na salama. Hatuko tayari kuvunja mahusiano ya kupata barabara zenye kupitika wakati wote. Hatuko tayari kukosa mahusiano ya kupata vituo vya afya na hospitali na zahanati. Hatuko tayari kuyapoteza mahusiano ya kupata umeme vijijini. Kwa hiyo no election no relation. Kwa hiyo Oktoba tunaenda kutiki na Daktari Samia Suluhu Hassan ili mahusiano yetu na maendeleo yaendelee kupatikana katika mkoa wetu wa Arusha. Oktoba tunaenda kutiki kupata wabunge ili mahusiano tukapate mahusiano, watu watakaenda kututengenezea mahusiano bungeni ya kuhakikisha tunapata maendeleo katika viunga vyetu vya mkoa wa Arusha. No election no relation. Na sisi tunayatamani mahusiano ya maendeleo na binadamu katika mkoa wetu wa Arusha. Na hapo, ndugu waandishi wa habari, Mahusiano hayo yametajwa katika ilani ya mwaka 2025-2030. Kwa hiyo naombeni mkafikishe ujumbe huu kwa wanachadema wote wajue kuna mahusiano ya uchaguzi na maendeleo ya wananchi. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari.